Harmonize juzi wakati anatumbuiza kwenye Tigo Fiesta pale kwenye viwanja vya Uhuru, kuna muda alisimamisha show na akaanza kuzungumza na mashabiki zake, na akawa anawaambia kwamba nikisema Harmonize unasema kwamba number one, umeona, kwa maana kwamba Konde Boy nambari moja, umeona. Sasa hiyo ni kauli ambayo amekuwa akizungumza mara kwa mara, na leo ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni baada ya video zake zote mbili kuingia trending, ambapo wimbo wake wa kushoto kulia unao trend namba 1 hapa Tanzania, pamoja na show yake ambayo aliifanya pale kwenye viwanja vya Uhuru kwenye Tigo Fiesta nayo ina trend nambari 2. Kwa hivyo ukiingia kwenye trending hapa Tanzania unakuta namba 1 yupo Harmonize, namba 2 yupo Harmonize, na namba 1 ni wimbo, lakini namba 2 ni show ama performance. Sasa ame screenshot hiyo show yake pamoja na wimbo wake ambao una trend nambari 1 na nambari 2, alafu akaweka kwenye akaunti yake ya Instagram and then akaandika, ndiyo kusemaje Konde Tanzania nambari 1? Ndiyo kusemaje nimebaki peke yangu? Ndiyo kusemaje kashindikana? Ndiyo kusemaje hakuna ngoma zingine? Hebu tunga sentence yako ikianzia na hashtag ndiyo kusemaje, alafu akaweka vidole vya peace pamoja na kopa. Umeona eh? Kwa maana ya kwamba anauliza kwamba ndo kusema yeye ndo nambari 1 Tanzania, hakuna wasanii wengine. Ndio maana kwenye mstari wa pili hapa anasema kwamba nimebaki peke yangu.
Nambari moja pale kwenye trending, au sio?
Yeah.
Nadhani sasa hivi ameamua kutembea na huu msemo kwamba Konde namba moja, Konde namba moja, na pengine kwa sababu ameona pale YouTube iko namba moja ngoma yake ya kushoto kulia, lakini pia namba mbili ni show yake. Kwa hiyo kwa sababu hizo anaamua kujiita hivyo kwamba Konde namba moja, lakini pia kuuliza watu hakuna ngoma nyingine kwa sababu hizo ambazo yeye mwenyewe maana aliposti picha ambayo inaonyesha ngoma yake iko namba moja, lakini pia namba mbili ni show yake. So kwa sababu hizo anaamua kujipa cheo hicho.
Lakini hata siku ambapo anatumbuiza pale kwenye Tigo Fiesta aliweza kujiita hivyo nambari 1, na hizo ni story ambazo zimekuwa zinaendelea hata kwenye mitandao ya kijamii huko, kwamba akijilebo hivyo kwamba yeye ni nambari 1 Tanzania. Sio vibaya kutaka kwamba kujipa huo wadhifa ama kujikubali, sio mbaya, unaelewa, lakini sio kila unalolisema ni sheria, ama sio kila ambalo utalisema litakuwa ni kweli, unaelewa eh?
Unajikubali mwenyewe.
So anaweza kama ameongea kwa sababu yeye anataka kujiweka katika position yake mwenyewe, ni ana haki, hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia kusema hivyo kwamba yeye ni nambari 1, unaelewa. Lakini hii hailazimishi ama haileti ukweli kwa maana kwamba Harmonize ni nambari 1 Tanzania kwa sababu eti yeye kasema, au sio? Kitakacho kufanya uonekane nambari 1 ni kutokana na vingi, the way ambavyo unafanya vizuri kwenye mziki, lakini na mafanikio mengine makubwa kwenye sanaa yako, au sio? Kwa hivyo si mimi, kuna watu ambao wamepita kwenye comments wanaona kama sijui anajikuza anajikweza na nini. Sio vibaya mtu kujiita nambari 1, umeona? Ndio maana unakuta mtu kama Ned Music yeye anajiita ni Mpemba mmoja, unaona? Yaani tu ni yeye mwenyewe ameamua kujibrand hivyo, kujiita hivyo.
Nani huyu? Nani Bella anasema king of the best melody.
Yes.
Umeona?
Ila haimaanishi kwamba hakuna watu ambao ni wakali wa melodies.
Yeah.
Ila yeye ameamua kujiita king of the best melodies.
Shama Shauzi na yeye anajiita queen of the best melody. Kwa hiyo kila mtu na yeye anapenda anajikubali kwa namna yake.
Yeah. Mwamba fai, unajimwamba fai.
Unajitutumua ni kama umetoa amira. Kwa Harmonize na yeye anajitia amira.
Okay.
Anajimwambafai kwamba ndio nambari moja na akatoa sababu zake hizo.
Yeah, na kwa kweli ukiangalia sasa hivi YouTube ana trend yeye nambari 1 kwa maana ya wimbo wake kushoto kulia, lakini show yake ambayo aliifanya pale Tigo Fiesta ina trend vile vile nambari 2. Ana mashabiki wengi Harmonize, hilo liko wazi, umeona, na amekuwa ni mtu ambaye pengine anapendwa, kazi zake zinafuatiliwa sana sana. Lakini narudia pale pale, kuna watu ambao pengine wanamwataki huko social media baada ya yeye kuweza kuongea kauli kama hii. Wafahamu kwamba neno lake sio sheria, unaelewa? Alichokisema sio kwamba ni kweli ama ni lazima kwamba eti tu yeye ni nambari 1 kwa sababu yeye kasema. Hapana, anaweza kawa amefanya hivyo kwa sababu anataka kujibrand, na hii haina ubaya wowote ule.
Yeah, ni kweli hakuna ubaya wowote, na umesema kwamba umeongea kauli moja kwamba ana mashabiki wengi ambao wanapenda muziki wake, na tumeona ameenda Mwanza, Mwanza kule amepokelewa na watu wengi kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa ni msanii ambaye anapendwa, yuko na watu wake ambao wanapenda muziki wake. Kwa hiyo na kama umesema pia hapa kujiita namba moja sio kitu kibaya na hakuna haja kumshambulia. Umeona kwamba sio sheria neno lake na huwezi kumzuia kujiita hivyo, na yuko na sababu zake za msingi.
Sawa, wewe una mtazamo gani kwa haya yote? Harmonize kajiita namba 1 Tanzania, watu wengine ambao wamekuwa wakimwattack social media, wengine wanakubali na wengine wanakataa. Wewe unakaa kwenye sehemu gani?
Share kwenye sehemu ya comments. Unataka kumalizia nini?
Nitoke sentence hapa. Ndio kusemaje una wake wangapi ndugu yangu?
Mimi au unaongea na wana SNS?
Nimetunga sentence na mimi, ndio kusemaje una wake wangapi?
Kwa hiyo unamuuliza Harmonize. Maana yake ndio akatoa watu watunge sentence ama Mimi yani.
Nakuuliza wewe. Una wake wangapi ndio kusemaje?
Mimi nina wake toka lini chifu? Mbona unataka kunivisha vyeo ambavyo sio vyangu eh?
Basi ndio kusemaje usigeuze gazeti likawa la Kichina.
Basi sawa, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.